Atalazwa hospitalini na kufa.
He's going to be admitted, then he passes away.
Huwa hatufurahi tunapotabiri mabaya yakatokea,
We don't prophesy joy when such things happen.
lakini tunafurahi kwamba Mungu ametenda mapenzi yake
We are happy because the will of God is done.
na amemthibitisha nabii wa Bwana.
And he has witnessed unto his prophet.
Wangapi wana simanzi leo tumepotelewa na kiongozi?
How many are?
Usiwe unasahau.
Don't forget.
Ukiendelea kusahau mwisho utasema hauna nabii.
If you continue to forget, you may find out that you don't have a prophet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimeona nikukumbushe hilo dogo katika mengi ambayo Mungu alituambia mwezi wa 12.
I wanted to remind you of that because there are very many things God has done to us.
Kwa sababu ni mwezi wa 12 wa kwanza na wa pili limetokea.
It steps from December and it has happened in the second month.
Sasa wanadamu tuna asili ya kusahau.
We always forget.
Jitahidi usisahau mambo ya kimungu, kwa sababu yatakusaidia kujua mtu anayekuongoza ni sahihi au sio sahihi.
Please don't forget the godly things, because it will help you to know the person who is leading you is telling the truth or not.
Jina la Bwana libarikiwe.
Give God the glory.
Mungu akinitumia kutabiri kitu kikatokea, sio kwa ajili yangu, kwanza ni kwa ajili yake mwenyewe.
When God uses me to prophesy something and it happens, it's not for the benefit of me. It is for the glory of His holy name.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Give God the mighty hand of praise.
Jambo la pili ni kwa ajili ya watu wake.
The next thing, for His people.
Kwa hiyo mimi sina nafasi katika kitu chochote ambacho Mungu ananitumia.
I don't belong to whatever He does.
Mungu akinitumia nikakuombea ukabarikiwa,
When God uses me to pray for you and you get healed,
ndio maana usikii nikilalamika hata usiponiletea kibua.
that's why I don't even complain even if you don't bring anything to me.
Kwa sababu sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wake.
Because it's not for me. It is for the glory of God and for His people.
Sasa umetabiri kile ulichotabiri,
Right now, you have prophesied whatever you have prophesied.
na nina imani kwamba kama umetabiri hiyo Kanaani yako,
And I have faith that whatever you have prophesied, you have prepared a way that is going to make it to come to pass.
umeitengenezea mazingira, inaenda kutokea, kwa sababu Mungu ataifanya itokee.
Because God is going to make it come to pass.
Lakini Yohana, Ufunuo wa Yohana
Revelation chapter
sura 2 na mstari wa 13,
2:13, Revelation.
Biblia inasema napajua uketipo
The Bible says, He knows where you sit.
ni penye kiti cha enzi cha Shetani,
It is in the throne of the enemy.
nao umelishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku zile za Antipa shahidi yangu,
And you knows his name. And don't refuse my faith. Even in my time of the witnesses.
aliyekufa hapo aketipo Shetani.
The one who died where the enemy sits.
Hili ninaliona katika nyumba za watu wengi. Tunakuja kanisani, tunaomba, Mungu anaachilia baraka,
I always see most of the houses. We come here, we pray, and God releases the blessing.
lakini tukirudi kwenye majumba yetu,
But when we go back to our houses,
adui anakuwa ametusubiri pale,
the devil waits for us in our houses.
anatunyang'anya kile tulichopokea.
Then he takes over whatever we receive.
Tunakwenda kuchukua hatua ya pili ya kinabii.
We are going to take another prophetic way.
Chukua nafsi yako ipeleke nyumbani kwako,
Take your soul back to your home
alafu iambie hiyo nafsi ikamate chepe.
and tell your soul to get a spade.
Wangapi wanajua chepe?
How many know the spade?